Ahlan wa sahlan. Karibu tena katika kipindi cha Sema Kweli, na mara nyingi sehemu hii bwana, tunakuwa tunajadiliana masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo yetu, jamii yetu, kawaida, siasa, hivyo michezo, jamii. Tunakaa hapa tunakuwa tuna elezana elimu pamoja na kupeana kuelezea changamoto ili kwa yule anayetutazama kupata kile ambacho tunakizungumza na wadau wengine, watunga sera kawaida, na jamii kwa ujumla, watu wote kusikia kile ambacho tunajadiliana hapa. Huenda kikajenga jamii, kikaleta elimu kwa jamii, vile vile kikaondoa changamoto kwenye jamii yetu, hususan pia hata taasisi kama serikali pia ikapata hapa ili ikatatua hiyo changamoto kama ina changamoto katika sera ama sheria. Karibu ni Sema Kweli nyingine, naitwa Salumu Mkambala. Lakini leo pia na wadau huenda pia tushakuwa nao, lakini kutokana na hii anwani ya leo imebidi tena niwe nao kutokana na haya ambayo tunayaona, labda serikali imeanzisha, lakini vile vile nini kinachoendelea katika kuangalia tangu kimeanza, changamoto ni nini. Na leo anwani yetu tutaangalia zaidi kuhusiana na tiba, unaweza kusema shirikishi, lakini sisi tumesema tiba jumuishi, wadau wanasemaje? Hawa ndio wadau wazima katika sekta hii ya tiba asili, lakini vile vile naye pia vizuri daktari ambaye amechanganya, yeye pamoja ni mtafiti lakini ni daktari wa binadamu kutoka taasisi yetu inayofanya tafiti na pia vile vile kugunduzi na kutunza ukijani, si ndio?
Kijani. Sawa sawa
Kwa kifupi inaitwa TanHealSolve. Ni naye mtendaji mkuu wa TanHealSolve Dr. John Nyika. Karibu sana. Wewe lakini daktari wa binadamu, si ndio?
sawa, ndio, ni kweli.
Lakini tiba asili unafanya tafiti.
Sawa.
Sawa. Lakini vile vile ni naye mgunduzi ambaye kama unafuatilia huko kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandaoni na zile online TV, vitu kama hivi, blogs na nini. Pia tushakuwa naye hapa, alikuwa na barua yake kwa Mheshimiwa Rais. Dr. au Tabibu TR Msigwa. Tabibu
TR Msigwa, mvumbuzi wa dawa ya 4A9.
TR Msigwa.
TR Msigwa.
Yeye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9. Yaani imeandikwa 4A9 kama ushasikia. Hii 4A9 ndio ile masuala ya changamoto ya masuala ya HIV.
Ndio.
Ni HIV tu au na masuala?
Ana magonjwa ya nyemelezi, HIV maana yake ni kuondoa magonjwa yaliyovamia baada ya mfumo wa kinga kuwa sio madhubuti. Kwa hiyo unapotumia 4A9 unaimarisha mfumo wa kinga na mengineyo kuyapatia suluhisho.
Ah, okay. Kwa wakati tayari mtu ameshakuwa na changamoto hiyo. Haya, tunaye TR Msigwa hapa, mgunduzi wa 4A9. Karibuni sana. Labda dokta, tukianza kwa sababu ni pamoja na taasisi yako inashirikiana na Chuo Kikuu cha Mandela, cha sayansi cha Mandela, kipo kule jijini Arusha. Lakini vile vile wewe ni mgunduzi wa hizi tiba asili. Labda tukianza na hapa, tiba jumuishi unasemaje kama mdau? Tuanzie hapo moja kwa moja kwenye anwani yetu.
Tiba jumuishi kama mdau, naweza kusema kwamba kwanza serikali imefika mahali pazuri pa kuweza kuziingiza dawa katika tiba jumuishi, dawa za asili ambazo zimefanyiwa utafiti, zimefanyiwa usalama, zile ambazo zimeingia kwenye usalama.
Dawa gani? Sawa.
Usalama wa dawa ni kuifanya dawa inakuwa ni bora kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo mpaka sasa hivi tumefikia kwamba sasa kuna zaidi ya hospitali 7 za rufaa ambazo dawa zimeshapelekwa huko. Najua hii ni awamu tu ya kwanza, lakini lengo ni kwamba huduma hii ifike kwenye vituo vyote, iwafikie wananchi, na ni kitu ambacho kilianza zamani sana mpaka kufika hapa tulipo. Ni vizuri tumeweza wale wa tiba asili kutambuliwa kwamba sasa dawa zetu zinaweza kufika kwa wananchi na wakawa na uchaguzi wa kuchagua kwamba mimi nitibiwe na dawa ya Western au nitibiwe na dawa ya kwetu ya asili ambayo imeshatafitiwa na imeshasajiliwa na Wizara ya Afya kwa kupitia Baraza la Tiba Asili, Tiba mbadala. Ndio.
Nakumbuka hapa tulikaa na Dr. Hingi wa Wizara ya Afya, lakini kitengo cha tiba asili, moja ambapo walisema dawa zenu kwenye hivyo vituo vya majaribio 7, kwamba mgonjwa anapopimwa na daktari wa kawaida kama wewe, sio daktari yule, sio tabibu, maana pale anakutana na daktari wa kisayansi, anapopima na kupata tatizo ni lipi, zile dawa ambazo zimeingizwa sijui ziko ngapi, karibu 19 zimesema, sijui kama zimeongezeka sasa, lakini zitakuwa zimeongezeka.
Yeah. Ndio.
Anachagua madawa kwamba mimi nataka kutibia kwa dawa ya labda ya TR Msigwa, si ndio?
Ndio.
Lakini tuseme haijafikia kwenye TR Msigwa kwa sababu TR Msigwa masuala ya HIV bado haijafikia huko. Lakini kwenye hizi matibabu ya malaria, sijui TB pia bado Sidhani kama unachagua tiba asili.
Ya, ni hivi kwamba dawa zimefika kule na zimechukuliwa kwa makundi mbalimbali kutokana na magonjwa.
Sawa.
Kwa hiyo zaidi kinachoangaliwa ni ule ubora wa dawa. Dawa ya mtu unaweza ukakuta kwamba labda mfumo wa upumuaji imekwenda kama Buheria kwetu ambao tumefanya na Nelson Mandela, imekwenda Nusa 3 Plus ambao tumefanya na Nelson Mandela na Tanhelso. Hasa wakifika wana dawa zingine za wadau wengine. Kwa hiyo madaktari wanapo practice ile, wale waliopewa jukumu lile, wanapofanya ile wanaangalia effectiveness, ile efficacy, ule ubora wa ile dawa. Kwa hiyo unakuta dawa mwananchi anaitumia, anarudi mwenyewe anasema kwamba dawa fulani mimi nimeipenda, imenisaidia. Na kwa sababu wananchi tayari sio kwamba hizi dawa ni mara ya kwanza kuzitumia. Tayari tuna ile asili ya watu wamefika na wameshatumia hizo dawa na wanazifahamu. Kwa hiyo kuzipeleka kule ni kwamba ni kujumuisha tu na kuonekana kwamba kweli ni tiba ambayo ni halali, kwamba vituo vya serikali vya public vinaweza kuchukua dawa hizo. Lakini tayari wananchi wanazitumia katika maduka mbalimbali, kwenye vituo mbalimbali, kliniki wanazitumia hizo dawa na wanapona.
Yaani sawa, mawazo yangu ni kwamba yamechaguliwa baadhi ya magonjwa.
Yeah.
Yaani si nimekupa kwa mfano TB, HIV, kwa maana ya HIV na ukimwi ni kitu kimoja, sio?
Ya wame
Yani kwa labda kitaalamu, lakini magonjwa gani ambayo yameteuliwa kuanza na tiba hizo?
Nafikiri kulikuwa na magonjwa mbalimbali ambayo ukiacha hayo ya HIV nafikiri hawajachukua, lakini magonjwa mengi yale hata TB hawajachukua.
Na TB tuseme.
Magonjwa yale mengi ambayo ndio tatizo hasa ndio wameanza nayo, yale ambayo ni matatizo kwa jamii ndio yaliyochukuliwa.
Common yani tunasema.
Common, zile common diseases ambazo ndio za kwa mfano mfumo wa upumuaji, labda malaria, yani wamechukua zile dawa ambazo ni za wanaanza nazo kama pilot.
Malaria.
Lakini huko kwingine watakuja kuamua wenyewe kama mamlaka kwamba wanaweza wakafika wakaongeza, lakini wamechukua yale magonjwa yote ambayo unaweza ukafika pale unaumwa na ukaanza kutumia dawa ambazo zinatokana na dawa asili.
Kwa kaongeza dawa zipi ambazo yani si haya ambayo ni common malaria, kuhara sijui tumbo, ngiri sijui hivyo
Yote hayo, uvimbe nini, ya vidonda vya tumbo, yale magonjwa ambayo yako kwenye tropical, yako kwenye nchi yetu, ambayo ni magonjwa yapo yanatibiwa, yale ambayo ni ya msingi yale ndio waliochukua.
ya msingi.
Ya.
Tena kule chini kabisa kwenye ngazi ya chini kwenye zahanati ya msingi.
Za chini kabisa ya.
Sawa. TR Msigwa, tusaidie. Wewe unasemaje kama mdau? Tiba jumuishi kama mdau. Tuanzie hapo.
Kwanza ni kuongezea alipozungumza ndugu yangu hapa, kwa Mtanzania yoyote mwenye ufahamu madhubuti lazima aipongeze serikali kwa kuleta wazo shirikishi, na ni lazima tumepiga hatua kubwa, kwa sababu ni asili yetu, ni dawa zetu, tulikuwa hatuzitambui, tulikuwa hatuzipi nafasi, lakini kitendo za kuzitengenezea utaratibu na kuzitambua na kuzipa nafasi ni hatua moja muhimu tumepiga. Kwa hiyo lazima tuipongeze serikali kwa hatua hiyo, lakini kila hatua inayopiga au inayofuata, zile changamoto zinazojitokeza zinaenda kupatiwa ufumbuzi na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi katika kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania, kwa sababu unapoleta tiba shirikishi au mawazo shirikishi, maana yake Mimi binafsi nataka kuamini kuwa baadhi ya wasomi wetu, sio wote wamebinafsishwa, hapana. Kuna wengine wanaona kuna kila sababu ya kutatua changamoto za Watanzania kupitia mali asili yao ambayo ni dawa zao zilizokuwa ndani ya taifa lao. Hatua ya kwanza ni kutatua changamoto ya maradhi ambayo katika maadui watatu waliozungumza mwalimu, mmoja ni maradhi. Lakini hatua ya pili ni kupunguza gharama za matibabu, kwa sababu dawa yenye kutokana na miti ambayo tunaita dawa asili inaweza ikawa na ufanisi mkubwa na kiwango chake kikawa kidogo ukilinganisha na matibabu ambayo tunayaita ni ya kisayansi. Kwa mfano upande wa moyo, ukitizama gharama za kumtibu mtu kwa moyo ni gharama kubwa zaidi, lakini huenda katika tiba hizi ambazo si za kisayansi zinaweza zikawa ni taafifu. Maana yake umemsaidia Mtanzania kuondokana na tatizo, lakini umeondoa hofu ya Mtanzania kwa sababu dawa yake sasa itapatikana hospitali. Kwa hiyo ile wazo la kudharau asili yetu, kupuuza asili yetu, tiba shirikishi limeliondoa na kulipa nafasi pana zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi binafsi nawapongeza, lakini inanipa picha kuwa tunaanza kuondokana na zile fikra ambazo zilikuwa si fikra sahihi katika kutatua changamoto ambazo zinalikabili taifa letu. Na wameanza na dawa kadhaa. Mimi naamini pasipokuwa na mashaka yote wataenda mbali zaidi, kwa sababu wagonjwa ni wengi sana na dawa ni nyingi sana zimesajiliwa. Unapoleta usajili wa dawa, maana yake unajaribu kuondoa visiokuwa salama na viliokuwa salama viwe msaada kwa taifa husika na kwa manufaa makubwa ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini tumeanza vizuri. Kuchelewa si sababu ya msingi. Unaweza ukachelewa kuanza, lakini unaweza ukafika vizuri kutokana na hatua iliyokwenda. Lakini kuna mambo ambayo yanatakiwa wadau ili waweze kupata fursa pana zaidi ili waweze kuondoa, kwa sababu unapompa mtu mafunzo sawa ni tofauti. Na hii nimeona wakati nafanya research ya vipimo vya HIV. Nilivyokuwa namuuliza mtu kipimo hichi ni positive au negative, anakuambia ni negative. Hajui nilifanyaje kupata ile positive. Unapomwelekeza mtu anaweza akajifunza, anaweza asijifunze, akabaki amekariri kile ambacho wewe umemfunza. Kwa hiyo anapopata fursa mwenyewe, daktari mwenyewe aliovumbua dawa ile akawa sehemu husika, maana yake mtu anakwenda maabara, anapimwa, anachagua akatumie dawa yenye mfumo wa kimagharibi au akatumie dawa yenye mfumo si wa kimagharibi. Akimkuta mwenyewe ni vizuri zaidi kuliko kumkuta mtu aliyosoma kutoka kwa yule aliyekuwa anamfundisha. Kwa hiyo naamini hatua itayofuata, hatua zitakayofuata itafikia sehemu watu wanaelewa sasa umuhimu wa kufanya kuwaita wadau husika katika hospitali husika ili kuweza kuona, bwana, mimi nimemtibu mtu huyu malaria kwa muda kadhaa hakupata jawabu. Kwa hiyo kaenda katika tiba asili katibiwa, huenda akachukua muda mfupi na akapata jawabu. Tunapata faida mbili. Faida ya kwanza, kilichokuwa chetu kinaweza ikazalishwa kwa wingi, lakini kinaweza ikatatua changamoto kwa muda mfupi mno na faida ikaendelea. Faida ni Mtanzania kunufaika, kuondokana na changamoto za afya katika safari ya maisha yake. Muda mrefu, muda si mrefu, Mungu akituwezesha, mimi nataka kuonesha tunakaribia siku ya ukimwi duniani, kusherehekea siku ya ukimwi tarehe 1 mwezi unaofuata. Mimi nataka kuonesha, inakuwa Disemba tarehe 1.
Nafikiri inakuwa Disemba, eh? Yeah.
Nataka kuonesha namna gani mtu ametumia dawa za kimagharibi ambayo tunaamini za kisayansi kwa muda wa miaka 10. Lakini namna gani ametumia 4A9 kwa muda wa miezi miwili, ametoka kwenye positive kwenda kwenye negative, kuonesha, sio kuyasema haya, kuthibitisha kadi yake ya clinic, changamoto alizokuwa nazo, wapi alipokwenda, na hatimaye kukutana na mimi na hatimaye kumuondoa hapo. Maana yake nini? Tunaisaidia serikali kuondoa mzigo uliokuwepo kwa muda mrefu na kupata uhuru zaidi wa akili. Kwa hiyo mimi naamini Neno tiba shirikishi linaweza likawa na changamoto yake mwanzo, lakini huko mbele litakuwa ni rafiki zaidi na Watanzania watanufaika na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi.
Aise, mwanishtua, kuna msamiati umenipa moja, msomi alibinafsishwa, baadhi ya binafsishwa. Lakini tusaidie dokta, inawezekana kuna changamoto kwenye labda watu wanakariri sio kuelewa. Kwa sababu inawezekana kuna vitu vingine kama ulivyosema wewe daktari wa kawaida una utaalamu ule wa kizungu, lakini una utaalamu pia wa kiasili yetu ya Afrika. Kwa sababu nikiangalia hapa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, moja ambayo limesema kwa kauli yao inasema inakadiriwa kuwa zaidi ya 80% ya watu kutoka katika mataifa yanayoendelea, sio kwao, yanayo sisi, yanayoendelea maana ni sisi na wengine wa Afrika, wanatumia tiba asilia katika kukabiliana na maradhi ili kupata ahueni ya uponyaji. Shirika la Afya Duniani, na juzi tumeshia Gujarat, kitu kama hiki, India walizindua hiyo, wanayo, wanaendelea taasisi kubwa ya tafiti, wanapata hela kutoka Umoja wa Mataifa kuhusiana na tiba asili.
Ni ndio kubwa.
Changamoto ni nini hapa? Kubinafsishwa hiyo daktari alivyosema kwa baadhi ya wasomi wetu, au kukariri au nini? Kwa sababu kama wazungu wenyewe wamekiri hivi, sisi tunakwama wapi yani? Manake wewe mtafiti wa dawa asili na daktari wa binadamu, yani kutransform hivyo vitu tu kuvifanya hivi, kitu shida iko wapi? Hebu tusaidie Tan Helson.
Labda niliweke kwa uwazi vizuri ili angalau pia hata wahusika watakapoona waone ni jinsi gani tunaweza kwenda.
Ehe. Hapa ni sema kweli, elewa.
Yeah, of course.
Hapa tunasema ukweli.
Yeah, ni kweli. Nilitaka kusema tu kwamba kama tulivyoisema serikali ina nia nzuri sana na ndio maana imehakikisha kwamba huduma hizi zimefika kule. Lakini changamoto inaweza kuingia kwenye ishu ya utekelezaji wa yale ambayo yameingizwa pale. Na niseme tu kama alivyokuwa anasema ndugu yangu Msigwa, nataka nitoe mfano mmoja katika moja ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia dawa zifike mahali ambapo walengwa wanaweza wakafaidi matibabu kama tulivyokuwa wanafanya kwenye Western. Na before hata hiyo Western, kabla ya hapo dawa tulikuwa tunatumia huko nyuma kwa wazee wetu na watu walikuwa wanapona. Tunapojumuisha hizi tiba ni lazima pia na watu wetu au sisi ambao tumesoma katika mfumo wa Western tuwe na umuhimu wa kuzijali hizi dawa na tuzifahamu, sio kuzijali tu, lakini waelewe kwamba hata dawa zilizoko kule kwenye mahospitali, dawa nyingi zinatokana na miti.
Ehe.
Kwa hiyo hapo kuna changamoto kwamba wataalamu wetu walioko wengi wa afya wanaipiga vita. Hicho ni kitu cha kwanza.
Yani hawa wasomi yani ambao ni Waafrika wenzetu.
Lakini pia hawa wasomi, lakini pia ni hapo ni hawa ambao wote tumesoma kwamba paracetamol ndio hiyo hiyo tuliyosoma Afrika Kusini, Uingereza, wapi, ni hiyo hiyo utakayoikuta, tofauti na hizi za kwetu tulizokuwa nazo. Lakini pia kumsaidia mtu ambaye tayari ana dawa yake. Tunasema tunapojumuisha, kuna kituo kimoja ambayo tulikuwa nacho Tanga pale. Mimi kuna kipindi nilifanya kazi hospitali ya mkoa Bombo, inaitwa Tanga AIDS Working Group. Wale walikuwa wanatoa tiba kwa ajili ya HIV kama anavyofanya huyu. Lakini ilikuwa vipimo vinaletwa pale kwenye idara ya maabara, wanafanya chemistry, wanafanya hematology, wanafanya liver function test, wanafanya renal function test, zile parameters zinazotakiwa kwa ajili ya management ya CTC care ya kwa ajili ya mambo ya HIV. Wanapelekewa na wanawapa dawa na walikuwa wanaenda vizuri. Kile kituo kilikuja kikafa kiajabu ajabu tu, lakini kilikuwa kinashirikiana na hospitali ya mkoa. Pamoja na kwamba ARV zilikuwa zinatolewa pale, lakini kulikuwa na kituo pale kinaendelea ambacho kipo. Kwa hiyo hapa za asili kabisa, na walikuwa wanafanya integration vizuri.
Ambao kilikuwa kina tiba za
Unakuta madaktari wako kule, wakina marehemu Mbeleselo na wengine walikuwepo pale, walikuwa wako wanatibu wagonjwa kwa njia ya asili, na huku ARV zinatolewa, lakini wanaambia ameenda kule, walikuwa wanashirikiana,
na kilileta nafuu, yani kulikuwa kuna
kilileta nafuu na watu walikuwa wanapona. Unakuta hizi haya magonjwa ya nyemelezi haya ambayo yanatokana labda na hizo
nyemelezi upungufu wa kinga.
pneumocystis carinii pneumonia PCR au wadudu ambao wana nyemelezi, walikuwa wanapona.
Kulikuwa na dawa moja nzuri ya fango hao ilikuwa pale, kulikuwa na dawa nzuri za kupandisha CD4. Lakini sasa ninachokisema hapa ni nini? Namaanisha
Kilikufa kwa nini? Maana ulikuwa kule.
sawa, kilikufa hata yaendelee, sijui imekuwaje, lakini sema
Au utaki mambo mengine, mambo mengine hapa sema kweli, lakini lazima tuseme tuisaidie jamii. Shida moja sisi tunaogopa kuongea, kuzungumza ukweli kwa mambo ya manufaa ya nchi na ya jamii.
nisaidie.
Ndio shida hiyo.
Sawa sawa.
Yaani tusifishe haya mambo, tuokoe watu
Yaani mimi kwa kweli sijui kilichoendelea, lakini kilikuwa kimefikisha matawi kila wilaya. Nenda mkoa mzima wa Tanga, wilaya zote zilikuwa na watu wa TAUGO, Tanga AIDS Working Group.
Ambayo kilishirikisha serikali na hawa tiba asili.
Kulikuwa na wataalamu, kilikuwa inashirikisha na mpaka kwenye ngazi za wilaya, ambao tulitegemea Tanga AIDS Working Group ingeweza ikazunguka labda nchi nzima, lakini kilivyozima na mafunds na magari yaliyokuwepo pale hata havieleweki
Na hakuna tamko lolote lilotolewa.
na hakuna lilotolewa. Lakini sasa hapa ilikuwa kwenye sikumbuki wakati ilikuwa 2007 huko, ni muda mrefu uulize.
Hiyo ilikuwa mwaka gani? Mimi nitanifuatilia hiyo hadi kwenye wizara. Mimi ngoja niulize kwenye wizara hiyo.
Lakini nilichokuwa nataka kukisema hapa ni nini? Tunapokuwa na hizi tiba, unapokuwa na mgonjwa kama Msigwa ana hiyo dawa yake anayoisema hapo.
The 4 4A9.
Sasa asaidiwe katika ile paramita za kupima. Kupima HIV sio kupima tu ile rapid, lazima ufanye viral load, lazima ufanye CD4 na lazima uendelee zaidi ya hiyo, kwa sababu kuna testi nyingine ziko more advanced. Zile kopi ambazo tunaziona pale, kopi zile za kopi ya viral load hazitoshi kuweza kuidentify kwamba hii dawa sasa imefikia kiwango hiki. Walitakiwa sasa asaidiwe zaidi katika kuona kama viral wale wamefika mpaka katika level ya 0 au 20 au 10 au 0. Hiyo ndio namna ya ushirikishi ambao tunausema kwamba hata hizi watu wengine wenye magonjwa mengine, wenye dawa zingine wasaidiwe. Mtu ukisema mimi na dawa ya ugonjwa fulani, basi na wao wale wagonjwa wanapokuwa kuwe na timu ambayo inaangalia haya magonjwa haya yamepelekwa, yamefanyiwa utafiti, na hii ni kazi ya baraza, yamefanyiwa utafiti, wameona kwamba magonjwa fulani yamefika kiwango hiki. Hiyo ndio maana ya tiba ya ushirikishi, ili na wao hata akisema Msigwa akisema dawa yangu imefika hapa, sio kupeleka tu kwenda kupima vitu vidogo, vifanyiwe vikubwa kuonekana kwamba ile dawa yake kweli inafanya kazi. Lakini kingine, ukiacha kwa upande huu wa ushirikishi wa utaalamu, hata wale wenye dawa ambao wamepeleka dawa zao, kama mimi nimepeleka dawa yangu iko kule, amefundishwa famasia sijui na nesi na daktari wa kawaida kwa wiki moja au wiki mbili au wiki moja au siku ngapi, kwamba hii dawa inatolewa hivi na hivi. Hiyo haitamsaidia yule kuweza kukaa na kuona kwamba anawezaje kunani. Kwanza anaweza akaandika za huku huku, inakuwa kama ni interest tu, yani hana interest nayo. Kwa hiyo mimi haipendi yeye anaandika, lakini hizo bwana.
Yaani haipendi ila basi tu.
Ndio maana hata juzi nilikuwa naangalia, kulikuwa na kipindi fulani, sijajua ni television gani, alikuwepo mtaalamu wa kansa kutoka Ocean Road, lakini akawa anaongea anaponda huku kwamba wasitumie dawa za nani, unapopewa dawa za huku usitumie hizo. Anaeleza kana kwamba hajui kwamba kuna dawa ambazo zinasaidia mpaka kansa. Kwa hiyo sasa
Huyo ni mtaalamu wa kizungu ambaye amepata utaalamu wa kizungu.
yuko Ocean Road, yuko Ocean Road, sikumbuki alikuwa mkurugenzi gani, alikuwa anaeleza tiba shufaa hizi, wakawa wanazo pale palliative care, unaona. Lakini sasa ninachotaka kusema ni kwamba hivi vituo ambavyo vipo tayari, hawa waliopeleka dawa zao, kwa mfano Msigwa amepeleka dawa zake ziko pale, kama vile unavyoenda kwenye hospitali,
Lakini sidhani kama Msigwa amepeleka. Kuna dawa?
sidhani atatuambia
Sio Sigwa.
Atasema tu.
kama imefika iko pale, imepelekwa dawa yake pale, watoe opportunity za Msigwa akakae pale. Kama unavyoenda kwenye hospitali kubwa unakuta kuna daktari bingwa wa physician, kuna daktari wa kina mama, wa watoto na nini, anakaa pale.
Yeye mwenyewe.
Zile dawa awepo pale yeye mwenyewe kwamba kuna ugonjwa fulani aelezee, kwa sababu yeye anaijua dawa yake vizuri.
Sasa wataweka dawa madaktari wangapi? Kwa mfano kama zipo dawa 19 na maana wakae 19 wote.
Wawepo, ndio aweko mtu mmoja awakilishe zile dawa ambaye anajua,
Kwa wenye dawa wote itabidi wajazane pale hospitali.
hata jazana wote, lakini kuweko na chumba maalum cha mtaalamu, hata kama hawatakwenda wote, lakini sisi wote tunaelewa kwamba tumetoka kwenye field hiyo ya kwetu. Umenielewa? Awepo mmoja katika wale kwamba tiba dawa zimeletwa hapo. Unaweza ukaziweka dawa tu pale wazione ni dawa ni dawa tu mpaka mtu apende. Ndio maana mpaka sasa hivi nataka nikuambie, na wao wenyewe wanaelewa kwamba idadi ndogo ya dawa zimetoka, ni chache.
Sio kama vile tulivyotegemea kuanzia zimeenda. Ni chache, nafikiri hazifiki hata robo ya dawa zilizopelekwa ambazo zimetoka. Kwa nini? Kwa sababu zimeenda zimewekwa tu, hakuna mtu ambaye ana msisitizo na hakuna ule uhamasishaji kwamba dawa ziko pale.
Uhamasishaji wa matumizi.
Lakini akiwepo Msigwa yuko pale, tumwambia Msigwa, wewe uko hapa, dawa yako iko pale, tuwakilishe sisi wadau ambao tuko pale kwenye hospitali ya Temeke ambao labda kwa mkoa wa Dar es Salaam ndio imechaguliwa, yuko pale na amewekewa nani meza, dawa ziko pale na yeye anafika pale anaambiwa kuna hiyo, inakuwa rahisi wale kuwahamasisha hata pale of course.
Sasa pale Msigwa si atahamasisha dawa yake tu.
No, hawezi akafanya hivyo kwa sababu sisi
Kwa hiyo pia nyenyewe nasikia nyenyewe pia hao wenye tiba asili na wanafiti na wana dawa zao pia. Kwa sasa akikaa pale peke yake si atavutia upande wake tu. Sio kweli wenyewe huo.
sasa hiyo nao ni aina nyingine ya changamoto na ni aina nyingine ambayo inaturudisha nyuma. Lakini kama kweli watu mmeamua kusonga mbele
Kwa sababu mimi mwenyewe nishaongea na hawa, wanasema hata ile baraza la tiba asili lenyewe wale wenyewe viongozi wana dawa zao na wenyewe wana dawa zao. Si ndio? Au uongo?
sasa huko hatuwezi, hilo sijalifanyia kazi, lakini kama kweli wana dawa hatuwezi tuka,
Mimi sinawajua wengine madaktari nawajua. Wale viongozi nawajua na wafahamu.
lakini sasa kama wana dawa zao, kama wana dawa na wao ni moja ya njia ya kufanya utafiti, ni watafiti, mi naona sio tatizo sana, sio tatizo kwa na dawa.
Na wao wana huduma zao. Sasa sio tatizo, nachosema kuweka ule uwazi, ukweli na uzalendo katika swala hili la kuokoa jamii ya Kitanzania. Kwa sababu bado kwenye matibabu tunatumia gharama kubwa sana. Tumeona sasa hivi magonjwa sio ya kuambukiza, nafikiri wana kongamano lao wiki ijayo, nafikiri kwenye mwezi ujao. Kuna changamoto kubwa sana serikali inaingia. Hata bima afya ililalamika, haya magonjwa yasiyoambukiza ndio yanatumia gharama kubwa sana. Hadi mfuko wa kipindi fulani kwa kuna tetesi kama unateteleka hivi.
Yeah, of course.
Si ndio?
Ndio maana njia ya tatu sasa ambayo inaweza ikasaidia kuondokana na hiyo kwamba huyu ana dawa yake na hapa vipimo vyetu haviendi.
Sasa ili tusaidie hili jambo.
Njia ya tatu ambayo mimi hata tulivyokuwa kwenye kipindi kilichopita nilieleza kwamba sasa hivi tumeingia kwenye kitu ambacho ni kipya. Kwa hiyo hata mitaala yetu ya kwenye mashule waingize ishu ya swala hili la wenzetu Ulaya wanafanya, waingize kwenye hiyo, na kwenye vyuo pia fikra waingize kwenye vyuo pia, kuwe na watu na certificate, diploma, hata na degree, ili tulingane na wenzetu, ili akitoka mtaalamu ambaye amesoma kama mimi ambaye amesoma na ana knowledge hiyo, hata nikiajiriwa sasa, serikali wamwajiri mtu kabisa ambaye sasa ana uchungu na ile na amesomea ni fani yake, hata zikija dawa za huyu na huyu na huyu, hata kuwa na dawa hii hata hiyo ifanyike hivyo.
Ili kutengeneza fikra sasa hizo. Kama wewe. Hata zibeza yani.
Kwa lakini kwa sasa hivi lazima kuona jinsi gani, kwa sababu tukiingia kila mtu anasema atasimamia dawa yake, huyu atasimamia dawa yake.
Ndio.
Sasa waingize kwenye mitaala, wafunguke sasa. Waziri wa afya ajue kwamba, waziri wa elimu ajue kwamba kuna kitu kipya hiki cha traditional medicine ianze kule, vijana wajifunze hii miti kuanzia huko kwenye level ya sekondari, na pamoja na kufahamu kwamba wanasoma biology na kemia, lakini sasa wa insist zaidi kwenye toxicity, kwenye mambo ya hii miti kwa undani zaidi, ili baadaye kuwe na kozi katika hivi vyuo vinavyotoa hata diploma, viweke kozi ya hii.
Wajue.
Wako vijana wengi na watu wengi wanataka kuingia huko, na hata na degree, matumizi makubwa.
Na matumizi ni makubwa kwa sababu asilimia zaidi ya 80 ni makubwa.
Tujiandae sasa, tunakwenda huko, sio tuende tu, tujiandae tuwe na wataalamu wa kwetu ambao tumewatrain na wao ndio waajiliwe pia.
Wataalamu wawepo.
Katika ajira ionekane kabisa kuna watu ambao wamesoma hili. Kwa hiyo wizara iamke nayo ione kwamba kuna kitu kipya kimeingia na mitaala yetu ibadilike.
Ibadala changamoto, labda twende kwa Msigwa. Nini tatizo? Maanake pia kunawezekana sisi tunazungumza tu hivi. Ikinawezekana wewe hiyo utaalamu wako wapelekei, uwashirikishi. Tunajua wewe unaendelea, yani pamoja na watu haiko kwenye mfumo, lakini watu anawatibia, sio? Wewe tunajua Buheri kwa mfano ipo.
Labda mimi
Labda tatizo ni labda inawezekana wewe unaitwa kule utoe ushirikiano, watu wakatumia 49 489. Sema ukweli tu hapa. Inawezekana unaitwa utoe ushirikiano.
ni vizuri kipindi kinasema sema kweli, lakini ningependa kutoa ufafanuzi kidogo katika haya ambayo ndugu yangu ameongea na wewe ulikuwa unajaribu kudadisi, ili wanaotusikiliza waweze kuelewa hasa nini faida ya kipindi hichi cha leo. Kwa mfano upande wangu mimi kama Msigwa, TR Msigwa, na ndio maana nimesema kipindi kizuri au wakati mzuri ni lugha shirikishi.
Mm.
Ni lazima tutafute ni namna gani tunawasaidia ndugu zetu wanaoishi kwenye changamoto, tunawapeleka wapi au tunawatoa wapi, tunawapeleka wapi.
Mm. Mm.
Kwa mfano mapinduzi ya kifikra ambayo mimi naamini ni sahihi. Kwa mfano kuangalia CD4, kuangalia kiwango cha virus kiko kiasi gani na kuangalia mambo mengi katika mwili. Maana unapozungumzia HIV ni bahari pana zaidi. Lakini unamzungumzia mtu ambaye amepata HIV kwa chipsi kuku. Amekutana na mtu usiku, hajui afya yake, hajui historia yake, ana shida ya shilingi 10,000 ili akakidhi maisha yake. Ameshindwa kudhibiti hisia zake, ameamua kufanya mahusiano na mtu na amepata kuambukizwa. Anawezaje kuangalia viral load? Anawezaje kuangalia PCR? Anawezaje kuangalia CD4 kwa gharama zake? Na unapokwenda katika upande wa hospitali kwa mwaka wanapima mara moja. Maana yake mwaka mzima hana historia. Wakati nakusanya maoni, unamkuta mtu mzima mwenye miaka 60 anakwambia naendelea vizuri. Unaendelea vizuri maana yake nini? Hawezi kuwa na vielelezo kwa sababu huenda faili lake lipo kule limehifadhiwa, lakini uhakika kama lipo au halipo unaupata wapi? Kwa hiyo tunavyoleta kwa mfano unapoweka damu kwenye kile kipimo, inapoonesha ishara ya mistari miwili, maana yake damu ya huyu imekopi utaratibu fulani. Ndio wanaanza kuangalia CD4, wanaanza kuangalia na vitu vingine. Kwa hiyo ule ufumbuzi wangu unakuja kuondoa gharama ya matibabu kwa watu wengi. Lakini kinje, kama unatafuta kutafuta soko na nini, kuna lugha ya kuongea na watu fulani, lazima ueleze dawa yako inafanya kazi kwa kiwango fulani, inaondoa virus kiasi fulani, hatimaye mtu anakuja kupata yuko katika hali fulani baada ya kuondokana na kitu fulani. Ndio maana nimeamua nawaalika na nitamwalika naye ahudhurie, nioneshe.
Dr. Nyika.
Bahati nzuri tumekutana hapa, ukubali mwaliko wangu.
Mm. Mm.
Nataka ni waite wasomi wa upande wa kimagharibi na wasomi wengine na wadau na wagonjwa, nionyeshe njia ambayo imeleta nafuu. Wakati anatumia dawa za kisayansi hakupata tija kwa miaka takriban 10, tumemtibu kwa muda wa miezi miwili amepata unafuu. Namna gani inaweza ikasaidia ili kuonesha umuhimu wa kushirikiana kutatua changamoto ambazo zinaoikabili taifa letu.
Mm. Mm. Mm.
Lengo ni kulisaidia taifa.
Ndio hiyo yani kumfuata kwamba kwa pale alipoishia kuendelea, si ndio?
Tutasogezaje hapa ili tuweze kwenda mbele zaidi?
Twende kwende, sawa,
Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili ambayo nilikuwa naizungumza hapa ni kuhusu kusaidia. Kwa mfano mimi nazalisha dawa ya 4A9 ambayo naamini inafanya kazi vizuri katika upande wa kinga, katika upande mwingine na kumfanya mtu wa VVU kuwa madhubuti katika safari ya maisha yake.
Mm.
Sasa tuna taasisi zetu hapa nchini. Kwa mfano mimi nimealikwa na NEMRI hapa, walinialika, waliniita na tulikutana naye mkurugenzi katika chombo kimoja cha TV, tulialikwa kama hivi, nilikuwa sijui, tukakutana tukazungumza, alinialika.
Mm. Mm. Mm.
Una utaratibu wake wao, taasisi yao na utaratibu wao. Sasa namna gani mimi na wao tunashirikiana? Kuna vitu ambavyo kila mmoja anajiona yeye ni bora kuliko mwingine, anavutia upande wake.
Kila mmoja anavutia upande wake. Ndio fikra hizo alizozungumza dokta hapa, fikra hizo.
Ndio maana nasema nataka kuamini kuna baadhi ya Watanzania bado hawajabinafsishwa kwa kuleta lugha shirikishi. Unapoleta lugha shirikishi, unajaribu kukaa pamoja kuona ni namna gani mnatoka hapa mlipo mnakwenda mbele zaidi.
Mm. Mbele. Mm.
Kwa si vibaya mtu wa tiba asili hata akiwa mkurugenzi au akiwa nani, akiwa anajua dawa asili. Kwa sababu Tanzania tuko watu milioni 60 na kitu na hospitali ziko nyingi.
Mm.
Anachozungumza nilichomuelewa mimi, kwa mfano mimi natengeneza dawa 4A9, nitakavyokufundisha wewe ni tofauti na mimi.
Mm. Mhm.
Mwanafunzi na mwalimu hawawi wote sawa.
Mm.
Kuna tofauti ya mwalimu na mwanafunzi.
Mm.
Anapokuwa mwenyewe technician ni tofauti na mwanafunzi.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuwa mdau kuliko kuwa yule ambaye si mdau, kwa maana mwanafunzi na mwalimu kuna tofauti.
Sawa.
Kwa hiyo akiwa mtu wa 4A9, kwa maana anazungumzia dawa fulani, akiwa mtu fulani, bado tuna wagonjwa wengi.
Sawa. Mm.
Ukienda hospitali kubwa zimefurika wagonjwa.
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuwapunguzia gharama mgonjwa, lakini kuna kila sababu ya kutafuta njia rafiki ya kumsaidia mgonjwa kupata nafuu ya changamoto ambazo zipo. Lakini mimi kama mimi nimalize, nimeitwa Ikulu, nimeitwa watu wa TACAIDS, nimeitwa na nani. Ugomvi wetu ni mdogo tu, kote nimeenda na tumezungumza nao.
Kote komenda umeitwa.
Ugomvi wetu ni mdogo tu. Unaponiambia mimi ndio mtaalamu, unanipa wakati mgumu. Na swali langu lilikuwa ni dogo tu. Tokea tuvamiwe na HIV tuna miaka 40. Utaalamu wako umelisaidiaje taifa letu? Limesaidiaje wagonjwa wetu kupata taafifu ya afya yao? Kwa nini mimi ni sarende ile taaluma yangu nikupe wewe, mimi nibaki mtazamaji?
Ah, kumbe tatizo ndio hilo.
Hili ndio tatizo letu mimi na wao. Hatuna tatizo lolote, na wagonjwa wao wanawaleta kwangu.
Yaani wapo hiyo sijakuelewa. Ile formula yako, yani huo utaalamu
Wape.
Utaratibu wao, utaratibu wa taasisi
wako wote uwape.
Kama hivi tunavyopeleka dawa tunawapa, wanakaa nyuma.
alinipa Mgaya pale alinita.
Kama tunavyopeleka dawa unawapa, unakaa nyuma.
Yaani inatakiwa wewe usishiriki hicho unawapa afu unawakabidhi.
Unakabidhi dawa wanatoa
Sasa hili ndio mimi na wao.
Ah, kama ilivyokuwa kwenye vituo.
kwamba dawa zinapelekwa kwenye vituo, wewe unapeleka tu dawa, wanaotoa ni wale wale tena dawa.
Ah, okay, sawa.
Ndio ile hoja ya msingi inakuja kwamba ni lazima awepo mtu ambaye yuko pale ambaye ana uelewa wa kile kitu chake.
Kitu chake sawa.
Lakini pia hata formula yake huyu kuilinda ni muhimu ashiriki yeye mwenyewe, sio kuwapa wao washiriki kwenye formula ya mtu ambao ni ya kwake.
Na ya kwake na anaijua. Sawa. Kwani si kuna mambo ya hati miliki?
Sasa hapo ndo ugomvi wangu uko hapo.
Sawa. Endelea hapo.
Ugomvi wetu mimi na wakubwa hawa ambao tumekutana, ambao ni marafiki zangu tunakutana, ni nafikiri ndio maana nikamuomba rais. Ni lazima sera zitizamwe upya. Siwezi mimi nimehangaika miaka 27 nikakuletea wewe umekaa na tai pale ofisini unasema wewe ni mtaalamu, wakati wewe una elimu yako na mimi na elimu yangu, ni vitu viwili viko tofauti. Kwanza lazima tuheshimiane kwa sababu wewe una taaluma yako, mimi na taaluma yangu. Unapofanya mimi nitoe taaluma yangu nikupe wewe, afu mimi nibaki mtazamaji, maana yake kwanza umenidharau, lakini pili na kuamini vipi? Na ukitoa katika utaratibu huo ukipeleka katika utaratibu mwingine, mimi kinachonilinda ni kipi? Na kwa nini nisiwepo wakati mimi ndio mwenye kitu changu? Kwa nini uwe wewe?
Si kuna hati miliki, kwani hamweki mikataba? Kwani hamna changamoto ukatoa kwa mikataba?
Mkataba ni makubaliano. Wewe hawaoni watu wanaapa kwa misaafu na Biblia lakini hawatendi haki?
Oh, hapo sasa kwingine. Sawa.
Kwa nini unataka wewe? Kwa nini nisiwe mimi? Na ndio nimemuuliza wazi, hata wakurugenzi wameniita wote, naambia kwa nini wewe? Kwa nini sio mimi? Kwa nini usijifunze kwangu? Wewe ni mwandishi wa habari, ni mtaalamu wa habari. Mimi sio mtaalamu wa habari. Kwa hiyo nikitaka habari kujua lazima nije kwako. Na wewe ukitaka kujua miti ambayo unajua mimi lazima uje kwangu. Kwa hiyo usemi mimi ndio mtaalamu, hapana. Mimi na wao tunakutana, changamoto yetu ni hiyo tu. Lakini kama changamoto ingekuwa haipo, ndio maana nasema kama tunaleta lugha shirikishi pasipo kujiona mmoja ni bora kuliko mwenzake, tunaweza kulisaidia taifa, kwa sababu watu wanaishi mazingira magumu. Kuna mtu analipwa 600,000 kwa mwezi, anaigawaje hii kwenye chakula chake, kwenye nauli, kwenye matibabu? Anawezaje? Watu wengi wanaishi katika mazingira magumu kwa sababu ya kipato sio rafiki. Kama tuna dhamira ya kulisaidia taifa, lazima tutoke pale tulipo tuende mbele kwa kuondoa ubinafsi. Kinachotukwamisha Waafrika ni ubinafsi tu, sio kitu kingine. Wakati hizi sheria, wakati tunamtuma Mzee Kingunge, Mungu amweke mahali, iki kutafuta sheria ya kupitisha dawa, wakati mimi naanza kuzungumzia HIV, waliniita watu wa HIV pale. Msigwa, kwa nini dawa imepatikana? Nikamwambia kuna ugomvi gani? Tatizo ni nini? Nimeonesha taaluma yangu, nimeonesha uthibitisho namna gani virus wanatoka kwenye 100,000 mpaka kuwa zero. Na hii ni maabara ya kuu ya nchi imesema hivyo. Ugomvi uko wapi? Sheria ya dawa kusajili bado. Ikalazimika tusubiri sheria, na sheria imechukua takriban miaka 10. Manake ni yule uzito. Ndio maana nasema ili kusema neno shirikishi linaleta furaha na matumaini mapya, lakini linatuondoa katika utumwa wa kiakili. Bado Watanzania wengi hatuna research ya kutosha kwa kuamini mitazamo mingine. Tunaamini tu mimi nimesoma, mimi profesa, hili ndio linafanya taifa letu kuwa hapa tulipo leo, lakini hatuna sababu hata moja ya kuendelea. Lakini ukitizama kwa jicho la pili ni biashara. Unapoleta ufumbuzi wa kuondoa mstari mmoja kama unaoleta mimi, maana yake unaondoa gharama za CD4, unaondoa gharama za viral load, unaondoa gharama za PCR. Na hao wametengeneza mashine, sio wajinga, wanatumia fursa hiyo. Ina maana unapokuwa mgonjwa wa HIV inakulazimu kulipia CD4, inakulazimu kulipia vifaa takriban 10. Unaweza kuangalia kwenye damu zaidi ya vipimo 15 kama unataka kuenda katika utaratibu huo wa kimagharibi, ili daktari ajue dawa yako inafanya kazi kiasi gani. Mtanzania anaolipwa 600,000 anawezaje kulifanya hilo? Anaolipwa milioni anawezaje kulifanya hilo? Kwa hiyo unapowacha mawazo huru, maana yake unaleta tahafifu kwenye afya yako. Ndio maana nasema mkutano wangu na waandishi wa habari ni moja ya zawadi nataka kumpa rais, kuwa uongozi wako unaleta matumaini mapya kutokana na utaratibu huu, naonesha namna gani tunaweza kuonesha watu 100 wa kwanza, nitampa watu 500 wa pili, nitampa watu 1000. Baada ya hapo nitaeleza namna gani nchi zinavyonufaika kwa kutumia dawa kutoka Tanzania. Lakini ukakasi ni ubinafsi tu kwa mtazamo wangu mimi, lakini
Kama watakufaidisha wewe, sio?
huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa sio hivi, lakini hakuna sababu.
Eti Dr. Nyika kwamba mtakuwa matajiri. Ndio tatizo hilo.
Ni mtazamo wao.
Mbona Ulaya sisi wanatumia watafiti wengi wagunduzi ndio matajiri, lakini wamesaidia kama kina Microsoft, kina nani, kina Aeromax, ni wanakubali wawe matajiri kwa kuokoa taifa, sio?
Yeah. Ni sawa. Yeah, ni kweli.
Na kuwaleta ajira, mnyororo wa ajira na wa thamani kwa vitu vingine.
Tuchukulie mfano tuna dawa 70 zimesajiliwa. Maana yake tukiwa na dawa moja ambayo imesajiliwa, mtu huyu akiwa na kila wakala kwenye kila wilaya, maana yake anaweza akawa na wakala 400.
Ndio ajira hiyo.
Maana yake tumepunguza tatizo la ukosefu wa ajira kupitia sehemu moja ya tiba asili. Kwa maana hiyo dawa 70 unazungumzia viwanda vidogo 70 katika nchi yako. Ukivipa muda wanaweza wakajiwezesha wakawa ni msaada mkubwa kwenye kodi ya serikali, kwa sababu watatoa kodi, watakuwa wanazalisha.
Ndio utatoa kodi. Eneo jipya la kodi.
Kwa hiyo ni eneo jipya la kuzalisha. Lakini tatizo anaweza akawa mtu pale mbele, yeye ndio anaona bwana, mimi ndio msomi, kwa hiyo utaratibu ni huu. Ndio maana nikasema wakati namwandikia barua rais, ni vizuri sera zikatizamwa upya, na bahati nzuri naye alisema sera zitizamwe upya. Kwa hiyo kuna vitu vingi, changamoto kwa mtazamo wangu mimi ni sera, lakini ingekuwa sio sera, Watanzania tungepiga hatua kubwa sana. Kwa mfano, mtu akiwa na dawa moja tu hana sababu ya kuwa maskini. Kwa nini awe maskini? Tuchukulie mfano tuuze dawa moja HIV shilingi 15,000 kwa watu 70,000. 15,000 mara 70,000 ni shilingi ngapi mtu atakuwa amepata? Na akitoa
Na mapato, yani ile gain cap, kwa sababu kuna kodi pia itakatwa kiasi gani?
yeye atanufaika, ataweza kuajiri, lakini nchi itanufaika. Kwa nini unachukua dawa chache? Kwa nini usichukue? Kwa nini mgonjwa mwenyewe asiseme? Ndio maana nimefikiri nikaona ni vyema nikutane na vyombo vya habari, nioneshe, nisiyasemi haya, tuoneshe kadi ya mhusika, tarehe, saa, umri, changamoto alizokuwa nazo, namna aliyotumia, kuonesha ubora wa dawa za asili zinavyoleta tija katika taifa letu, na watu wanaweza wakanufaika na nchi ikaondokana na maradhi.
Lakini siku expose taarifa au nakukubalia wenyewe wagonjwa. Utaweza
Kutoa taarifa kwa maana ya jina la mgonjwa, hilo si zuri, hilo sio jambo zuri,
takwimu, utaficha
Aliruhusiwa.
lakini kutoa maelezo, lakini ile kadi tunaoficha pale, tunaficha ile namba na tunaficha jina, lakini inaleta picha kuwa unaona tatizo fulani, tatizo fulani limepata suluhisho na mtu huyu sasa hivi amekuwa yuko negative.
ya idadi solution. Amekuwa yuko, lakini tusaidie wewe, pamoja na kuna mikingamo hiyo, lakini hawa waheshimiwa wanakuja kutibiwa
Ni marafiki zangu wakubwa sana, marafiki zangu wakubwa sana
hawa maprofesa na
na wadau wengi sana wanakuja, wanaleta wagonjwa wao. Mimi na wagonjwa wengi wanatoka Amerika, wanatoka Uingereza, watoto wao na watibu. Hawezi kusubutu kiongozi yote kuguna, na ushahidi wa kila kitu.
na tusaidie hawa watu wa nje wanasemaje?
Wananufaika sana. Mimi naongoza kupata wengi sana kutoka Amerika, kutoka Canada, kutoka Malawi, kutoka Zambia. Zambia wamefanya kwenye utafiti wa kansa ya utumbo ambao wamefanya na wameanza kuipitisha kabla nchi yetu haijapitisha. Zambia wameshapitisha.
Nimekwenda Malawi, nimekuta dawa yetu inatangazwa bure bila gharama yote. Kwa hiyo kuna changamoto tu, lakini mimi naamini sina tangazo lolote, lakini watu wanafurika pale ni kwa sababu ya ule ushuhuda na ule mafanikio yanaonekana kwa watu kupeana taarifa wao kwa wao.
Sasa kama profesa ambao wako huko, kwa nini sasa wasishiriki
Ndio maana nasema neno shirikishi linaweza kuleta mapinduzi mazuri na kuondoa hizi changamoto na ukakasi. Ndio maana nimesema kitu muhimu ni sera itizamwe upya, lakini vile vile watu wapewe nafasi nzuri wenye dawa zao husika. Isiwe wewe tu, hapana. Yule aliyogundua dawa yake kama ni ya vidonda vya tumbo, kama ni ya nini, apewe nafasi yeye, awezeshwe yeye. Atakaposhindwa sasa, e bwana, tumekupa nafasi lakini spidi yako ni ndogo, tunawezaje kushirikiana ili tukawafikia walio wengi pasipo shaka yote. Lakini unaposema tukupe wewe, wewe ubaki nje, maana yake sioni mantiki yake. Na hii nafikiri inaleta, na wao wameniambia Msigwa, hii imefanya 50% wasitupe dawa zao, na wao wanalijua hilo. Kwa hiyo sasa sera au utaratibu ule ungebadilishwa, tungevuka bila ya tatizo lolote. Wakati mimi naiandikia barua wizara kila hatua ya utafiti wangu, walikuwa wananipa barua na wananipa barua niende NEMRI, lakini NEMRI wanasema si kazi yetu bwana, ni utafiti. Sasa unaona mgongano.
Daktari anasemaje hapa?
Mimi nilikuwa na kitu kimoja hapa ambacho kiwe wazi tu kwa faida ya sisi wataalam, lakini pia na nchi kwa ujumla, kwa sababu serikali imesha kwa maana ya bunge ile sheria imetungwa ya kuunda Baraza la Tiba Asili, na unapounda sheria ile kanuni na hizo sera zinatungwa na wizara inayohusika, na ndio maana kuna mabaraza, baraza la tiba asili na watekelezaji.
Kwa faida ya Ndio. Watekelezaji wake.
Yaani ninachokisema kwamba sheria ipo, lakini ni viongozi wale ambao wamepewa jukumu lile. Kama ni wizara, wahusika wale wameona kwamba kuna gap, hapo kuna lack of coordination, kucoordinate hiyo jinsi gani kuratibu zile sera ambazo zipo.
Uratibu huo.
Kama hazifai sera ni rahisi kubadilishwa na wizara.
Kuzibadilisha.
Hata kanuni zinatungwa na wizara inayohusika, na hata baraza wataalamu ambao wa baraza wanatakiwa wawe ndio wawe kipao mbele kuweza kuangalia hizi changamoto ambazo zipo kwa wadau, kwa sababu ukimwambia huyu aende NIMRI wale wanafanya tafiti na wao wana dawa pia labda kama hivyo, unaona watafika watakwambia sisi ni watafiti.
Na wizara. Wana dawa zao.
Ndio hilo tatizo ambalo linajitokeza. Na hata ukienda, afadhali sisi pale Nelson Mandela tuna teaching factory ambayo ipo, ambayo inawaendeleza wadau na wafike mpaka kufanya patent, mpaka kumilikishwa dawa yako, na unatoka na kitu chako yeye kikiwa kiko.
Wasomi.
Na video sheria hii kwa vyuo iliambiwa vyuo vyote vihakikishe vinasaidia, hasa sio kusaidia, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema vyuo vyote vitoe dawa hizi, na kwa hiyo vyuo vinatakiwa vifanye mwendelezo wa kusaidia taasisi.
Ule mnyororo mzima.
Lakini tukija huku kwenye wizara ndio wenye jukumu hilo la kuhakikisha kwamba inakuwa na watu makini ambao wanaweza wakawaunganisha hawa wadau wasilalamike. Wanaweza wakaunganisha mifumo kwenye vituo hivyo vilivyopelekwa kule ili isiwe na kusiwe na ugumu. Kama pale Tanga Health Working Group walikuwa mtu anaandikiwa na wataalamu walioko pale, kipimo anaenda kufanya pale na anarudisha pale, na vingine vinapelekwa CTC vinafanywa hivyo. Imeshindikanaje kwenye vituo vingine? Kwa hiyo ningesema kwamba kuna umuhimu wa kukaa chini kama wizara. Kupeleka kwa rais ni sawa, atalichukua, lakini litarudishwa tena kwenye wizara inayohusika.
Si ndio sera inataka hivyo.
Lakini ndio hicho kwamba ina maana wizara wao wameshindwa kumsaidia kufika mahali na kuiona kwamba hii tufanye hivi, au kuna ile kuona kwamba hiki sio cha kwetu labda, au kuna ukaona kwamba huyu labda hajafikia ngazi ile ya kusema kwamba anaweza akafanya hivi.
Hata
Lazima tuwaamini watu wetu,
si ndio wagunduzi watafiti?
ndio wagunduzi, watafiti
Unajua kipawa hiki anatoa Mungu kutumia hao wagunduzi na watafiti.
wenzetu wameenda mbali, wako mbali, wanatumia wagunduzi hawa ndio wanatumia hivi. Kusiwe na ile roho ya nini, sijui tuite ya nini, wanaita korosho, sijui wanaita nini.
Roho ya kwa nini?
Isifike mahali ili tuendelee binafsi, tufike mahali na kwenye vituo hivyo vilivyopelekwa na vituo vingine wajue kwamba kuna dawa ya fulani au kuna dawa fulani ziko pale na wazitumie hizo dawa.
Ya ubinafsi. Kwa sababu mimi nimesoma kwa mfano algebra, si mtu yule Aligundua hesabu za algebra asili sio ya wapi huko Warabuni. Yaani hawa wagunduzi ni muhimu sana, mataifa mengi yameendelea kupitia wagunduzi kwa sababu wanapewa vipawa wao.
Na mgunduzi sio lazima asome awe profesa bwana, au awe na madigrii kibao.
Si ndio?
Wangapi hawa kwenye nani ambao wakina Alibaba sijui nini? Kwani wamesoma wale? Wapo sijui ni nani yule ambaye unakuta kwamba ni mtajiri lakini ni idea yake tu.
Microsoft bana, kwani profesa nani anaitwa nani?
Microsoft yani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo
Bill Gates. Bill Gates sio profesa.
miti tunaifahamu, wanasoma hata ukienda botany hapo chuo kikuu, miti iko mingi, lakini njia ni jinsi ya kutengeneza formula.
Na wengine.
Sasa kama Sigwa ametengeneza formula yake, ni ya kwake yeye.
Ya kwake anai-own yeye.
Unatakiwa sasa ukae naye umuendeleze, lakini sio umbishie kwamba wewe kwa sababu hujasoma uweze ukatengeneza hiyo.
Ukae naye mkubaliane. Nipe hiyo.
No, hayo sio ugunduzi. Ugunduzi hata mtu ambaye hakusoma anaweza kafanya ugunduzi na ukasaidia nchi.
Akagundua ndio. Kwa sababu ni kipawa kile.
Yeah. Kwa hiyo waweke viongozi ambao wanaweza waka coordinate, wanaweza wakaunganisha wananchi, wadau hawa wanaweza wakafanya vitu vikaenda kwa spidi inayotakiwa, na wanaweza wakatoa hizo challenge.
Ndio.
Wewe umesoma, umemaliza medicine, umesoma sijui degree zako za nini unafika kule unataka, kwa sababu sasa wewe ni daktari, sasa hata kuiandikia dawa ya tiba asili unaiona kama kitu gani, achana nayo hiyo.
Uchafu.
Andika unaweka tu kama basi kwa sababu umelazimishwa. Hiyo haiwi hivyo, hatuwezi tukaenda. Lazima tujali Utanzania wetu, lazima tujali ubunifu wetu, lazima tuone huu thamani na tufaidike nao.
Na tufaidike nao. Tufaidike nao kwa sababu kama mataifa kama India wanafaidika na sekta ya tiba asili wa India, na wana dawa zingine wananunua huku raw material, sio?
Yeah. Kwa nini sisi tuna na ndio maana anatuletea masupplement yamejaa huku, yanakuja wanayapitisha mpaka yanaingizwa kwenye mafamasi na nini, ni miti hiyo hiyo tu.
Ni miti ndio. Lakini sasa wao wanafaidika na wanachukua fedha nyingi kupitia taasisi za Umoja wa Mataifa ili kuendeleza sekta hiyo ya tiba asili. Sijui wamepewa mahela mengi tu, dola nyingi. Na Umoja wa Mataifa kutoka nini kituo kile cha UNESCO na nini? Masuala ya elimu na sayansi kipo pale cha UN. Kwa fedha nyingi wanachukua kuendeleza hizo bunifu za masuala hayo na wataalamu.
Yeah. Dawa hizi ndugu yangu, nataka niseme zinasaidia. Mimi juzi nimepata mama mmoja, nataka nikupe tu mfano, sitaki kumtaja, lakini 2019 aliugua kansa, ni Mtanzania lakini yuko Afrika Kusini. Na alikuja 2019 wakamfanyia mionzi, wakafanya nani kemo, wakafanya mpaka 2020, 21 hali ikawa mbaya, akaja hapa na akaonekana hali sio nzuri. Alitumia product yetu. Baada ya mwaka mmoja ameenda amepima vile vipimo amekuja napo pale ni negative. Alinitafuta mimi simjui, na hizo dawa sijui aliyempa ni nani, alikuwa anachukua kwangu. Alikuja wiki iliyopita tu. Anakuja pale anashangaa, analia, ananiambia wewe dawa yako imenifanya vipimo vyangu vimekuwa hivi. Kwa hiyo kutoka South Africa na amepona.
Kutoka South Africa.
Kwa hiyo hizi dawa tunaposema au wanaposema hata mdau mwenzangu, hivi vitu vina umuhimu kwa kuiendeleza Tanzania. Lakini sisi unakuta watafiti wapo, ugunduzi upo, watu wanapona, lakini hakuna mtu wa kutusemea.
Wanabeza.
Wanabeza. Sasa tufike mahali na tuwe na watu ambao wanaweza hata ni kwenye baraza hilo liloundwa na hata na wizara waweze kunani. Wataalamu wengi watatoka na dawa zao, wako wengi ambao watu wamepona na ushahidi huko aina nyingi.
Mimi nataka nisaidie kitu kimoja. Jamani wa Tanzania mmewasikia. Huyu pamoja ni mtendaji mkuu wa TANHELSO. Yeye ni daktari wa binadamu lakini pia vile vile anafanya tafiti za tiba asili. Lakini ndugu yangu pale TR Msigwa, yeye ni mgunduzi wa 4A9. Hebu tusaidie ili Watanzania waweze kuwatambua na unapatikana wapi? Na tutaje na namba ya simu ikiwezekana. Tuanze na TR Sigwa.
TR Msigwa ofisi yake iko pale Magomeni Usalama. Unaweza ukanitafuta kwa 0752 81 90 47.
0752 81 90 47.
Lakini natarajia kuanzisha chuo cha utafiti pale Kigoma cha masuala ya moyo na nguvu za familia.
Wapi? Kigoma.
Kigoma. Kuna kijana pale kiko kuna utaratibu huo ambao anaongoza kijana wangu pale kwa 0755
Mnashali chuo? 0755 72 24 02.
72 24 02. Kwa hiyo hizi namba zinaweza ikawa rafiki kwa kuwasiliana, lakini mwenyewe TR Msigwa ufika pale Magomeni Usalama, Ukitumia 0752 819047 napatikana.
Hiyo unapatikana. Sawa, asante Dr. Nyika.
Sisi kama TANHESO kwa sasa tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Bibi Titi, mbele ya CBE, jengo la SIDO. Product zetu ambazo tunazo kwa kushirikiana, sisi tunashirikiana na Nelson Mandela African Institution of Science and Technology. Tuna dawa ya Buheri, tuna dawa ya Nusa Plus na dawa zingine ambazo tumezifanyia utafiti. Tunapatikana hapo, na pamoja na kwamba na Mandela pia tuna product zipo Arusha kwa maana ya chuo, lakini kwa Dar es Salaam tumeona tuweke kituo kabisa kwa ajili ya kuwapa Na namba yangu ni 0655 55 66 66.
Wasaidie Tanzania.
Namba rahisi sana.
07 06 55 55 66 66.
06 55 55 66 66.
Kweli hiyo namba rahisi nyepesi sana.
Rahisi sana. Yeah.
Mimi niwashukuru sana kwa leo tumeweza kusema ukweli. Angalau kidogo nimepata ukweli, mmefunga funguka kidogo. Leo kidogo mmefunga funguka. Nimeshukuru sana. Lengo tusaidie Tanzania jamani.
Ni kweli.
Hii rasilimali ya miti ipo na wataalamu wapo, wenye vipawa wapo. Bali tusaidie Watanzania na tuokoe taifa hasa kwenye swala ya gharama na matibabu kwa ujumla. Asante sana TR Msigwa, yeye mgunduzi wa 4A9. Shukran sana Tabibu Msigwa, lakini daktari wa binadamu Dr.
Asante sana.
John Nyika, nikushukuru sana, yeye mtendaji mkuu wa TANHESO.
Yes.
Asante. Basi sema kweli tunaishia hapa hadi wakati mwingine. Naitwa Salumu Mkambala. Asante sana.